Leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 8 tarehe 31, na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri, niko na kurasa za magazeti hapa. Nataka nikufahamishe taarifa zilizoandikwa katika kurasa za kwanza na za mwisho. Gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, habari kubwa zaidi, tumaini jipya, tozo miamala, wananchi wasubiria kwa hamu afueni ya makato viwango vipya, serikali sasa kutoa msimamo, kampuni za simu za kaa mguu sawa, imeandikwa hivyo. Lakini pia serikali ya mwekea kigingi Mbowe, kesi njia panda, habari kamili ukurasa wa pili. Waziri Mkenda weka rehani waziri wake, habari inatoka Dodoma hii. Lakini madhila kwa wanawake wanaotumia majina ya wenza, ukurasa wa 6 unakutana nayo. Sakata mauaji ya polisi, habari kamili ukurasa wa 3. Mama,dada wa Hamza waachiwa, watano washikiliwe, inapatikana hivyo. Lakini mikusanyiko ya tupiwa jicho kueneza uviko 19 imeandikwa hivyo. Ukurasa wa mwisho michezo na burudani, gazeti Mwananchi, maandalizi msimu mpya, gumzo ubora mastaa Yanga. Lakini kuna habari picha hapa bwana. Yanga kumenoga kweli kweli. Gazeti Thecitizen kuna habari hapa ya ripoti ama taarifa mpya kuhusiana na vikwazo vitano vya maendeleo ya kilimo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Naomba nikufahamisha yaliyojiri kwenye michezo na burudani. Gazeti Mwanaspoti, Simba yaanza na gia kubwa, kambi mpya ya kibingwa sana, ya kibingwa sana. Lakini Makambo anasema tulieni, aipania Simba ataje idadi ya mabao, tajiri atoa neno zito, Yanga na Makambo wakajifungie Chamazi. Hii kauli ya Edo bwana katika ukurasa wa 15. Lakini Simba yaandika rekodi Ahli, imeandikwa hivyo. Ndio CR7 kucheza namba 9 bwana bwana. Man United na Newcastle United. Hii ni Premier League, itakuwa Septemba 11 saa 11 kamili za jioni, Old Trafford, nyumbani kabisa mtu wangu. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti, shida usajili wa Wenger bado unasumbua, bado unasumbua sana. Tips kali za kubeti zinapatikana ukurasa wa 5. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Good morning.